Kitaifa ambapo tunaambia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amezindua barabara mpya iliyojengwa kwa zege bandarini kuelekea shimo la udongo na ukanda wa biashara wa kiuchumi wa EPZA ambayo imejengwa na kampuni ya ujenzi Granted.
Akizungumza baada ya kufungua barabara hiyo ya kilomita 1 iliyojengwa kwa zege na kugharimu shilingi milioni 750, injinia mkuu kutoka kampuni hiyo Saidi Mwansingo amesema barabara hiyo imejengwa katika kiwango cha hali ya juu ili kuruhusu magari yenye uzito mkubwa kupita bila kuleta athari.
Kikubwa kabisa, ikumbukwe barabara hii ilikuwa ni mbovu sana kiasi cha kwamba msimu kama huu wa mvua ilikuwa haiwezi kufanya kazi aina yoyote, hata malori yalikuwa hawezi kupita, lakini kwa sasa natumai itasaidia sana. Mwisho kabisa napenda kumpongeza mkuu wetu wa mkoa katika jitihada zake za kuendeleza mkoa wetu wa Dar es Salaam. Asanteni, naomba ukabidhi.
Mkuu wa wilaya Temeke Felix Lyaniva akizungumzia umuhimu wa barabara hiyo amesema itasaidia kuingiza magari makubwa kwa uhakika bandarini na kutoka, huku mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akitoa wito kwa makampuni mengine ya ujenzi kujitolea na kushirikiana na serikali katika ujenzi wa miundombinu jijini Dar es Salaam.
Ambayo itawasaidia kwa shughuli mbalimbali za magari, kwa maana malori itakuwa nafuu, kwa sababu eneo hili kama unavyojua ni eneo la uwekezaji, na kwa sababu ni eneo la uwekezaji tunaamini malori mengi yatapita hapa kurahisisha shughuli zao za kila siku.
Wanao nafasi ya kuwashukuru sana kampuni ya Wazalendo ambao walichoniahidi wametekeleza. Barabara hii imejengwa kwa zege kwa gharama zao bila hata senti 5 ya pesa ya serikali. Ni mahusiano ambayo Rais wetu Magufuli ametufundisha kuishi na watu vizuri na hatimaye kila mmoja kuweza kutoa mchango wake wa kuiendeleza nchi yake au mkoa wake kama ambavyo tunavyokuona hivi sasa. Barabara hii ni dalili ya kwamba tunaweza kujenga barabara nyingi nzuri zaidi katika mkoa wetu na tukaweza kuwaepua na kuwatoa watu kwenye mazingira magumu, mazingira ambayo Watanzania hasa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wamechoka kutumia barabara zilizojengwa ndani ya muda mfupi zinakuwa na mashimo mengi.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.